Furaha ya moyo ni pale radhi za Allah zinapotulia katika nyoyo zetu, kila kitu kinakuwa bora. Msifikiri sana, bali ombeni msamaha, kwani Mwenyezi Mungu anafungua kwa sababu ya istighfar, na anachokifungua Allah ni milango iliyofungwa ambayo haiwezi kufunguliwa isipokuwa kwa istighfar. Legeza mkono wako wa kutoa sadaka, zitalegea kamba za matatizo yako yanayokuzonga, kwa kuwa Allah anajua vyema uzuri wa nia yako, wala usihuzunike kutokana na ubaya wa zana yao kwako. Busara huanzia kinywani. Hakuna dhambi itakayokuhukumu ukimkalia kimya yule anayekutupia maneno. Inawezekana kuna siku umewahi kukaa ukafikiri ni yupi atakayeshirikiana nami katika kuyatimiza malengo. Mkakaa kikao mkayajenga, lakini baada ya muda yule uliyemtarajia kuwa atakuwa nawe bega kwa bega katika kuyatimiza malengo ndiye akawa wa kwanza kukusaliti na kwenda vitofauti na malengo yenu. Sote ni wanadamu wenye asili ya udongo uliyevumba. Usihuzunike kuona pale watu uliowatarajia, watu uliowapenda, watu uliowafanya marafiki wanakukimbia. Waache waende. Baki katika fikra ya kumtegemea Mungu wako pekee aliyekuumba na si kuwategemea wanadamu walio na mapungufu. Hebu tazama ulivyoachwa kama kikombe kilichowekwa wanjani. Iko hivi, unapoweka kikombe wanjani ukatia asali ndani yake, lazima wadudu watakuja kukivamia kikombe hicho. Haimaanishi wadudu wanafuata urembo wa hichi kikombe, bali wanafuata utamu wa asali iliyopo ndani ya kikombe hicho. Pindi asali ikiisha, wadudu wote wataondoka na watakiacha kikombe hapo kinapigwa na jua. Tafakari, furaha ya moyo matunda yake yapo mdomoni. Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.